Mtazamaji, katika kile kinachoonekana kama kuchukua msimamo tofauti na Rais Ruto, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amewashauri vijana wanarika wa Gen Z kusimama kidete na kutotishwa na kuendelea kupigania haki yao. Haya yanajiri wakati ambapo viongozi wakuu serikalini wakiongozwa na Rais Ruto wamezidi kuwaonya vijana dhidi ya kutumia mitandao ya kijamii vibaya. Matamshi ya Uhuru yanajiri siku na ambayo wandani wake kisiasa wamekula kiapo leo kujiunga na baraza la mawaziri wa serikali ya Kenya Kwanza. Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa anazungumza katika ibada ya mazishi ya binamuye Kibathi Muigai aliwasifia wanarika wa Gen Z kwa ujasiri wao, huku akiwataka kutolegeza kamba na hata akimtaka mwanawe Ngina Kenyatta kujiunga naye kupigania na kuitetea hadhi ya kitaifa. Mtazamaji, haya yanajiri takriban mwezi mmoja baada ya Ruto na Uhuru ambao walikuwa mahasimu wakubwa kisiasa katika uchaguzi wa mwaka 2022 kukutana nyumbani kwa Uhuru kule Ichweri na kuanzisha ushirikiano wa kisiasa, jambo linalopelekea kuteuliwa kwa wandani wa Uhuru katika baraza la mawaziri wa Ruto. Kwa miezi kadhaa sasa, serikali ya Kenya Kwanza imekumbwa na upinzani kutoka kwa vijana wa rika wa Gen Z.
Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gena, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo, mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa hapo tu, kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu.